Nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi.
Hi ladies and gentlemen, so guys, leo ndio kuna mazishi ya Charles Were na kuna kitu nataka kuwaambia. Huyu jamaa nataka msikize hii video.
Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being.
Okay guys, mmesikia hiyo video. From that video you can definitely tell the killer mwenye alimuua Charles Were.
Hata mi siku ile nitapumzika, naomba watu ya ODM nyinyi uniwekee hii bandera na nyinyi ukuje kwa fujo.
Acheni niwaambie kitu. Hii Kenya tutazidi kuuliwa na kuuana. Tutazidi kutumiwa wauaji watuue. But huyu jamaa alikuwa muuaji. Like huyu jamaa alikuwa muuaji. He killed and tortured countless souls. And that's why, because according to the Bible inatuambia ukiua kwa upanga, pia wewe utauliwa kwa upanga. Kuna watu wengi wenye wanasherekea kifo ya huyu jamaa, but hiyo haijalishi. Huyu jamaa, wacheni kujidanganya ati he was loved by many. Maybe we can say he was loved by watu wa hiyo constituency, inaitangwa constituency yake. Hakuwa anapendwa huyu jamaa. In fact ni muuaji. And I don't fear anything. Na huyu jamaa amemwaga damu ya watu wengi sana. In fact leo ndio kuna mazishi yake. I can't tell him to rest in hell or I can't tell him to rest in peace. Only Allah na yeye ndio wanajua, kwa sababu wakati ambapo alikuwa huku under the sun, I'm very 100% alijitafutia mahali penye ataenda yeye mwenyewe. Actually ametoka Lee Funeral, anazikwa huko Homa Bay. Anazikwa Homa Bay na huko kwao alikuwa Homa Bay. But what I can say, he was her leader of gang. Huyu jamaa alikuwa dangerous. Huyu jamaa mikono zake zimejaa damu. Huyu jamaa alikuwa muuaji. Wacha ende zake. Huyu jamaa don't hey, huyu jamaa yani. Nimeona person of interest ameweza kushikwa ati okay, actually the person of interest was not arrested, but according to DCI walisema he is wanted, ambaye anaitwa Philip Aroko, sorry, Philip Aroko. Na baada ya Philip Aroko kusikia hivyo, alijisalimisha kwa DCI. In fact akaenda mpaka mahali kuna Johannes Oduor, huyo pathologist, akaenda akasema I'm not concerned with murder of this dude. Lakini guys, kuna maswali kadhaa najiuliza. Huyu Charles Were alikuwa kwa gari, alikuwa na driver, and again he was having the bodyguards there inside the car. But risasi zilikuwa tano. Risasi ya kwanza ta, risasi ya pili tu, risasi ya tatu t, ya nne t, ya tano r. The same person. Eh? Imagine the driver was not injured. The bodyguard was not injured. Look at that scenario, guys. Hey! Chineke. Where? Guys, look at that scenario. What comes to your mind? Between the driver, according to my own opinion, Between the driver and the bodyguards, kuna mmoja alikuwa anapeana connection. How I wish hizo simu zote za driver, za bodyguards ziwekwe kwa meza, alafu washughulike, waangalie kila conversation na kila calls. Mtapata mwenye aliuza huyu jamaa akauliwa alikuwa hapo ndani. Apart from that, mtapata mwenye amehusika na hii mauaji ya huyu jamaa ni close friend. Mtapata ni close friend. Either the wife. Okay, you guys, I hope you don't know. Huyu jamaa Charles alikuwa ameoa bibi watatu. Bibi wa kwanza alikufa, alikuwa ameoa Mumeru, Mkalenjin na Mujaluo. But bibi wa kwanza aliaga, wakabaki mabibi wawili. But guys, according to my own opinion, mimi nasema kikulacho kinguoni mwako na fimbo ya mbali haiui nyoka. Hakuna siku fimbo ya mbali itaua nyoka. Mwenye amehusika na hii kifo ni either one of the wife, either one of the bodyguard ama huyu driver wake. Driver anaweza kuwa wakiwa hapo alisema okay, sasa ndio tu you, guys, let me tell you something. What is happening in Kenya right now? Eh? Saa hii mtu hata mimi nikipewa 5 million niambiwe niseme mahali maybe Jackson ako ama mahali Susan Chaledi anaweza patikana, si nitapeana? Si nitawapea nipewe 5 million. Saa hii Kenya kumechafuka hivi. Na saa hii guys, nimeona saa hii ati nini yenye ilimuua Charles ati imepatikana wapi? Kwa Kayole, huko Kayole, kwa nyumba Kayole. Guys, let me tell you something. I'm telling you the truth. Mark my words. Si anazikwa leo, tutamsahau. Hata hiyo kesi haitakuwa followed. Na mnajua vizuri sana mwenye alihusika na mauaji ya huyu jamaa. And let me tell you something. Hapa Kenya sahi ni kubaya. Na politics is the very bad dirty game. I'm telling you the truth. Huh? Mimi ile kitu yenye nasema, naweza sema karma visited this guy. Amekuwa akiua watu. Huyu jamaa ameua watu wengi sana. But mimi nitasema watu watashikwa mamilioni, watu wa uongo waambiwe hawa ndio waliua Charles Ong'ondo Were, huyu ndio ameua. Si tunaona kila siku wanashikwa, huyu ndio ameua Charles, huyu ndio ameua Charles, huyu ndio ameua Charles, hii ndio nini imepatikana, lakini nothing is there. Hakuna mtu atashikwa. The same thing vile Jowie Irungu alifanyiwa. Jowie Irungu aliua Monica. Aliua Monica, Monica akiwa ametoka pale Sudan na mapesa mingi hivi, alikuwa na apartment yake pale Nairobi. Jowie Irungu akaenda akamumaliza, akamutambariza, akamutambariza, tukaona alishikwa. Lakini leo hii hayuko, aliachiliwa. Nilikuwa nasikia watu wakisema wakati wa maandamano walikuwa wanaona Jowie Irungu kwa maandamano akiua watu na alikuwa amevaa mask. Yo, imagine. Anyway guys, mazishi iko leo, endeni muwatch mazishi, alafu mtakuja hapa mniambie kama Charles Were atapata justice. Apate wapi? Ameua watu, ameua watu. Siku za mwizi zinakuanga 40. Hata huyu baba yenu mwambieni siku za mwizi ni 40. I'm telling you the truth. Situangalie. Bye guys.